Kufanya dondoo za magazeti ambayo yametufikia katika studio zetu. Gazeti Majira, habari kubwa ni ajali ya Ratco Ngorika ni vilio, na habari hii imepewa uzito wa kipekee ikiwa inasema kwamba watu 10 papo hapo, yupo dereva wa Ngorika, majeruhi 35 wapo hospitali, majina yao yatajwa. Ajali nyingine Morogoro ya ua wawili, majeruhi 48. Lakini vile vile kuna habari inayosema kesi ya mwenyekiti wa wafanyabiashara yasogezwa hadi Mei 7. Fulana za Minja kwanza, biashara baadaye, za tambaa mahakamani. Mazito ya mkuta Gwajima atakiwa kuwasilisha nyaraka 10 za mali zake. Hii ni habari ambayo imepewa pia uzito wa kipekee katika gazeti hili la Majira. Lakini vile vile kuna habari inayosema diwani Chadema afue shuka za hospitali. Hiyo ni mahakama, hiyo ni amri ya mahakama. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru. Gwajima kitanzini, azidi kupewa kibano kikali na polisi, atakiwa kuwasilisha nyaraka za mali zake. Nyaraka za mali zake, yeye na mwanasheria wake wafunguka. Lakini vile vile waomba sheria ya kifo ipitishwe. Vile vile kuna habari inayosema Ngorika Ratco za ua 11, lakini vile vile kuna habari picha inayoonyesha ajali hiyo iliyotokea hapo jana. Gazeti Mtanzania, gazeti la Mtanzania, Tanzania, habari kubwa inasema mtoto wa jaji Warioba ajiunga ACT Tanzania. Lakini vile vile siri mpya Mtanzania, Al-Shabaab asingekamatwa shambulio la Kenya angeenda kujiunga na kambi za Al-Shabaab huko nchini Somalia. Ajali za mabasi za ua 10. Lakini vile vile kuna habari inayosema Askofu Gwajima kitanzini atakiwa kuwasilisha polisi nyaraka 10 za utajiri wake. Lakini vile vile kuna habari inayosema katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosema Gwajima abanwa. Gwajima abanwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi, ambayo inasema atakiwa kuwasilisha hati za kanisa, helikopta, majumba. Wakili Adua asema hakutarajia yangekuwa hayo. Habari hii ni ukurasa wa pili. Lakini vile vile mabasi matatu ya ua 12 huko Tanga na Morogoro yahusisha magari ya Ngorika, Ratco na Happy Nation. Ya Tanga chanzo ni mgonjwa wa akili afa na baba yake. Hii ni ukurasa wa pili. Lakini vile vile kama ilivyo katika magazeti mengine kuna habari inayosema diwani aadhibiwa kufua shuka za hospitali. Hii ni habari, hizi ni dondoo ambazo ziko katika gazeti hili la Habari Leo. Katika magazeti ya michezo na burudani, gazeti Bingwa, Wenger apiga mkwara Man City kwa wheelchair. Lakini vile vile bao 8 Itoile tumbo joto, waomba mechi zao zisogezwe mbele, wajiandae kuikabili Yanga. Jangwani waanza kuandalia dozi za kutosha. Lakini vile vile Tambwe ajazwa noti, Simba waitumia ujumbe mzito Mgambo. Lakini vile vile kuna habari inayosema vita ya kumwania Douglas Costa ya kolea. Hili ni katika gazeti hili la Bingwa ambalo ni maalumu kwa michezo na burudani. Lakini vile vile kuna gazeti Champion, Yanga bingwa 80%. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema Yanga yamteka kiungo anaitakiwa Simba, Simba yamrejesha beki kutoka Azam. Lakini kwa gazeti la Majira, Majira kurasa zake za michezo, ushindi wa mabao 8 wampa jeuri Pujin. Julio Alia asema wangecheza na Simba ilikuwa balaa zaidi. Gazeti Uhuru ukurasa zake za michezo inasema Julio Coastal kama Brazil, Twiga Stars kanyaga twende. Hilo ni gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Mtanzania kurasa za michezo na burudani, JD kutambulisha Give Me Love hii leo.
Pujin asema nimeweka historia kupiga bao 8. FC Platinum yaipongeza Yanga. Lakini vile vile kuna habari ambazo zimeandikwa kwa ufupi katika gazeti hili la Mtanzania. Julio asema nilijua tutafungwa ila si hivi. Twiga Stars Shipolopolo kazi ipo taifa. Gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani, habari kubwa ni Pujin asema haijapata kutokea. Lakini vile vile habari nyingine ni ya michezo na burudani inasema Tanzania yashuka nafasi ya 7 FIFA. Kocha Stars ajipa matumaini kundi la AFCON. Habari nyingine Twiga uwanjani leo, habari hii katika ukurasa wa 31. Na katika habari za kutoka mataifa mbalimbali, Wenger anasema Wilshere hauzi ng'o. Cruyff azipa somo nchi changa kisoka. Na hadi hapa ndo naweza kusema kwamba tunahitimisha dondoo hizi kwa awamu ya kwanza ya dondoo za magazeti katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania.